Naam, mpenzi mfuatiliaji wa Azam Media Channel, wakati siasa inazidi kupanda moto ndani ya nchi ya Tanzania na vyama vya siasa kuruhusiwa kupanda majukwani, sasa viongozi kadha wa kadha wa vyama vya siasa wanazidi kuzungumza masuala mengi sana yanayohusiana na uongozi. Sasa ni kwamba Zitto Zuberi Kabwe amesema hawakati tamaa kupigania haki ya wananchi. Zitto amesema ACT Wazalendo hakitakata tamaa katika kuendelea kupigania haki za wananchi, kupata fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka sambamba na kutatua changamoto zinazowakabili. Ni huko Tunduru moja kwa moja. Sasa ni kwamba kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema chama hicho hakitakata tamaa na kitaendelea kupigania haki za wananchi ikiwemo kuchagua viongozi wanaowataka kuwaongoza. Mbali na hilo, Zitto amesema watahakikisha wanaendelea kusemea pia changamoto zinazowakabili wananchi ili kuhakikisha zinapatiwa ufumbuzi na kutoa mawazo mbadala kwa serikali kupitia baraza kivuli la chama hicho. Ametoa kauli hiyo leo hii Jumapili 12 mwaka 2023 wakati akihutubia katika mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa baraza la Eid wilayani Tunduru mkoani Ruvuma. Mkutano huo ni mwendelezo wa ziara ya kuimarisha chama hicho iliyowahusisha viongozi wakuu. Zitto amesema ndiyo maana ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kumalizika na CCM kunyanyuka viti vya udiwani na ubunge. ACT Wazalendo kiliendelea kusema changamoto mbalimbali za Watanzania pamoja na kudai demokrasia, mazingira ya siasa kuwa mazuri. Ndiyo maana tuliamua kuunda baraza la mawaziri kivuli ili kusema changamoto za wananchi na kutoa mawazo mbadala kwa serikali. Tulikuwa na changamoto, tuendelee na mapambano na tupambane ndani ya nchi, lakini tukasema hatuwezi kukimbia changamoto zilizojitokeza. Zitto ambaye ni mbunge wa zamani wa Kigoma Kaskazini amesema baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu 2020 alifuatwa na balozi tatu zilizompa ofa ya kuondoka kutoka mazingira kutokuwa rafiki baada ya mchakato huo kumalizika. Lakini nikawaambia siwezi kuondoka. Sisemi hivi kudogosha waliokimbia nje, bali katika mapambano kuna njia nyingi za kukabiliana na tatizo, alisema Zitto. Katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amewataka wananchi Tunduru kuendeleza mshikamano na mapambano licha ya kutochaguliwa kwa ukua wa bunge kwa mbunge wa Kaskazini. Atahakikisha anabeba hoja na ajenda zitakazowakabili wananchi na wa majimbo ya Tunduru Kaskazini na Kusini. Katika mkutano huo, Shaibu pia aligusia suala la uvamizi wa tembo katika makazi ya watu, akiitaka serikali kufanya utafiti wa kubaini sababu za wanyama hao kutoka mbugani kwenda katika vijiji na kuleta madhara kwa wananchi wanaoishi maeneo hayo. Waziri kivuli wa kilimo Abdalla Mtutura wa ACT Wazalendo alisema suala la wakulima kujiorodhesha kwa ajili ya kupata mbolea sio nzuri, akisema unawaletea usumbufu mkubwa kwa wananchi, hasa wakulima wa maeneo yenye uzalishaji mkubwa wa mazao. Hivyo ndivyo hali halisi inaendelea kwa vyama hivi vya siasa. Tunaona Chadema, ACT Wazalendo, lakini pia tunaona mzee wetu, mzee wa Ubwabwa, mzee Rungwe pia amezungumza na kwamba anahamishia kete yake upande wa pili kudai katiba mpya. Na Zitto Zuberi Kabwe anaendelea kwamba kuwapa moyo wale wafuasi wa chama chake kwamba hakika wataendelea kupigania haki ya wananchi. Hivyo ndivyo mambo yanakwenda katika uwanja wa siasa Tanzania. Tafadhali sana dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ni Azam Media Channel.